Last born vipi?
Fresh kwema.
Kwema bwana, hapa tupo Benjamin Mkapa. Hapa ni Simba na JKT Tanzania. Chama lako Yanga liko Azam Complex Chamazi kule na Tanzania Prisons. Vipi mechi hapa na kuvutia zaidi kuliko ya kwako?
Hapana, mimi hii nakwambia tu, ondoa shaka, utaniona katika dimba la Azam Complex Chamazi. Pengine kipindi cha pili au cha kwanza mwishoni. Hapa nimepita, kuna maagizo nimekuja kuyaweka sawa. Kwanza, msemaji wa wasemaji barani Afrika, mwenyekiti Ally Kamwe kanituma kuja kuangalia media fulani fulani ambazo zimekuja hapa Chamazi hazipo.
Jamani,
Tunataka tujue hizo media. Mpenja najua mtakuwepo pia kule, brand kubwa hii.
tuko wengi.
Kuna watu tumekuja kuangalia kwanza hawa vipi wanataka kuripoti nafasi ya mshindi wa tatu au wanaenda kuripoti machampioni na mmiliki wa kiatu halali cha ligi kuu ya NBC na mmiliki wa Golden Gloves halali za ligi kuu ya NBC.
Ambaye ni nani?
Unajua Chamazi leo ukiacha Yanga kuwa mabingwa tayari, ukiacha pia Tanzania Prison kujihakikishia kubaki kwenye ligi kuu ya NBC, ni mechi ambayo tunamtaka Diarra aibuke na clean sheet, aweze kumpita Ley Matampi wa Coast. Coast hatujui shughuli yao na KMC itakuwaje. Aziz Ki mwenyewe ni mechi ambayo pengine tunatamani kuanzia namba 6 mpaka namba 11 acheze tu peke yake, magoli yapatikane, aweze kufunga magoli mengi na kuweza kuchukua kile kiatu. Unajua vita imekuwa katikati hapa kubwa kati ya Feisal na Aziz Ki. Na mimi leo ningekuwa kocha pale Azam Complex Chamazi, ningemtia namba 7 Stephane Aziz Ki, namba 8 Maestro Ki, namba 9 Kiazizi, namba 10 Stephane Aziz, namba 11 Magician Stephane Aziz. Yaani ningekuwa na uwezo timu nzima ingekuwa Aziz Ki, ile kila goli linalopatikana lile la Stephane Aziz Ki. Ila mwisho wa siku Yanga timu kubwa, tuna wachezaji wakubwa. Inshallah panapo majaliwa jioni ya leo, kabla huku hujamaliza kuangalia mechi, maana naona umekuja kuangalia piga ni kupiga ya mshindi wa tatu.
Mbona piga nikupige?
Sasa watu nafasi ya pili hata ya huruma huruma wameikosa. Ni mechi ambayo labda kama watashinda 11, 12 na likifika la 10 mimi nipigie simu nitapokea Chamazi. Niambie bwana huku we goli la 10 wanatafuta tu matatu ili waweze qualify kwenda Champions League. Lakini ni kitu ambacho hakiwezekana, kikitokea tutajua ni match fixing. Hawa washaangukia mshindi wa tatu. Azam FC na Geita, Geita tunamjua. Geita amefungwa na Simba pale Chamazi Complex, ni kama walikuwa wamesimama. Kwa hiyo leo tegemea kuwaona Azam wakishinda. Sidhani kama Feisal anaweza kafunga, na hata kama atafunga la kuwa moja. Kule Chamazi tuna magoli yetu matatu ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni vita ambavyo vya panzi, mwisho wa siku atajulikana nani mwenye kiatu, nani fungu la kukosa, nani kachukua raba Karume. Azizi anakitaka kiatu na soksi zake. Kiatu na soksi zake. Pengine
Ambapo yeye anataka nini?
Feisal anataka kiatu aji Mwamba Fai aonyeshe kwamba Yanga tulimwacha lakini ni mali. Lakini ni mali of course.
Ila ni mali unakubali au?
Hata mimi ukiniuliza kikosi changu bora cha msimu bado ningemweka Feisal. Kwa hiyo nadhani ni mali na bado inaendelea kudumu kuwa mali, lakini Stephane Aziz Ki inapendeza zaidi akiwa bingwa, akiwa MVP, akiwa top scorer. Kwa hiyo nadhani Feisal magoli aliyofunga tayari tushamuona ni bora. Hizi ni nyakati za Stephane Aziz Ki kukichukua kiatu na kukileta pale Jangwani wananchi tukakiona. Unajua hizi tetesi zinazoendelea, Azizi anabaki, Azizi anaondoka. Azizi akiondoka na kiatu, akiondoka amekuwa MVP, ameshaipa Yanga ubingwa mara mbili, ashatupeleka finali CAF Confederation, ashatupeleka finali CAF Champions League. La kuwa jambo fulani la kuvutia vutia sana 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 sana. Kwa hiyo nadhani nasikia wanakuja bwana washindi watatu. Washindi watatu nasikia wanakuja.
Mbona washindi watatu unasema hivyo?
Wale kule washindi watatu wale.
Last born, nikikurudisha katika mazungumzo yako ya nyuma, ulizungumza kwamba Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao ningekuuliza unitajie kikosi chako bora cha msimu wa 2023 2024 ligi kuu ya NBC na yeye angekuwepo, basi nikupe nafasi ya kuweza kunitajia kikosi chako bora kwa msimu huu ambao leo pazia linakwenda kufungwa.
Unajua hii ni ligi ilikuwa ndefu, ilikuwa ina marathon, watu hapa katikati wamepigwa 5, wengine wamepigwa 4. Yaani kila aliyekuja na gadi alichukua za wastani kutoka kwa Yanga Afrika. Mshindi wa tatu Simba naye alikuwa anapambana pambana kwa aina yake. Kule kwa kina Feisal Azam FC wamecheza vizuri sana. Coast nao naona this time wanacheza CAF Confederation confirmed kabisa. Iliyoshuka tunajua ni Mtibwa ya Manungu Turiani, na nyingine moja inayoshuka tutaijua leo, na zile mbili zinazocheza playoff. Nadhani kwa msimu huu ligi ilikuwa ina deserve kuwa namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa aina ya ushindani uliokuwepo. Nije kwenye swali lako sasa la kikosi bora kwangu mimi ninavyokiona, bila kujalisha clean sheet wanazo ngapi kwa ngapi Ley Matampi na Djigui Diarra. Golini kwangu atasimama Djigui Diarra, namba 2 atacheza Yao Attohoula kwa Siao. Namba zidanganyi, anavyo operate kiwanjani, football haidanganyi. Namba 3 atacheza Pascal Gaudence Msindo, bila kumwangalia Shabalala amefanya nini, Kibabage amefanya nini, Lomalisa amefanya nini. Katikati nadhani atasimama Ibrahim Baka namba 4, namba 5 atacheza Dickson Job.
Namba 6 atasimama daktari wa mpira Khalid Aucho. Namba 7 nitamweka Max Nzengeli. Namba 8 nadhani atacheza Feilasufi ambaye alikuwa anategemea kumsikia kwenye kikosi changu, Feisal Feitoto. Amekuwa na msimu bora pengine kushinda misimu yote kwenye maisha yake ya soka na karia yake. Namba 9 atasimama Waziri Junior Shentembo, Jangwani finest wa zamani. Kuna nyakati alipita Yanga pale akaondoka. Nadhani namba 10 atasimama mwenyewe MVP Stephane Aziz Ki. Namba 11 atasimama bwana mdogo wa Azam FC Kipre Junior. Ameonyesha kiwango bora sana sana sana, na wakikaa vibaya yule tunao wakikaa vibaya.
Mnamchukua Kipre, mnamtaka Jangwani.
Kwa nadhani hicho ndio kikosi changu. Kocha as well atasimama Miguel Gamondi. Au ulikuwa unadhani nitamtaja Mgunda hapa, mtu kapewa mechi 6 tu. Kwa hiyo kocha atakuwa Gamondi. Mashabiki bora tutabaki kuwa sisi Yanga Afrika.
Mbona Simba wanao nani tuzo mashabiki?
Uwanja bora nadhani utabaki kuwa Azam Complex Chamazi, tumechukua alama nyingi, mabingwa. Msemaji bora anaweza akawa msemaji bora, acha tu nikae kimya.
Sema ukweli. Sema ukweli. Mbona kwingine umesema, sema ukweli. Msemaji bora.
Acha nikae kimya.
Usikae kimya, na maana ukikaa kimya una wasiwasi. Kuna mtu ambaye pengine unatamani kumtaja lakini ukiangalia unaona mbona kama nampendelea au kama namuonea fulani hivi. Zungumza ukweli, msimu umemalizika. Msemaji bora unampa nani?
Unajua ligi kuu ya NBC kulikuwa kuna timu nyingi, karibu 16. Kila timu ina msemaji. Kwangu mimi msemaji ambaye amefanya kazi kwa daraja lake bila kuwacharura wengine, yani amesimamia misingi ya kazi yake. Nadhani naenda na best wawili, nisimtaje mmoja nikaonekana nimemwacha mwingine. Na Simba, Yanga, Azam sizitaji, hao nimeweka pembeni. Kwangu mimi msemaji bora wa msimu huu ni Alidi wa KMC, kama sio Alidi ni Masaza wa Singida Fountain Gate.
Ambaye sasa hivi walishamalizana haipo.
Sasa hivi ameondoka, lakini karibu msimu mzima alikuwa yuko na Singida Fountain Gate. Angalia aina ya timu ambazo wanazisemea, angalia amsha amsha yao mitandao. Unajua ukiwa hata wewe msemaji wa Yanga, Simba, utafanya tu vizuri kwa sababu timu zina upepo, mashabiki wanapenda kucharurana, lakini wale majamaa wanafahamika kazi, watu wengi wamepata umaarufu sana wakiwa kwenye hizo timu ndogo. Kwa nadhani Masaza na Alidi wanabaki kuwa wasemaji bora kwenye msimu huu kushinda wengine wowote, na media yangu bora kushinda yoyote msimu huu ni Mpenja TV. Tumekuwa tukikutana kila sehemu.
Kwa nini?
Tulianza kukutana kule Rwanda kwenye mashindano ya klabu bingwa mwanzoni kwenye hatua za awali. Viwanja vingi mikoani tumekutana, tumezungumza michezo. Watu wengi tunakuona Mpenja TV, tunakuona Mpenja TV. Kwa nini Mpenja TV na sio media nyingine? Kwa nadhani hii kwangu inaendelea kubaki kuwa brand namba 1 ya media kwa msimu huu.
Asante bwana Last Born, tuje tuzungumze kwa wakati mwingine. Wewe wahi Chamazi.
Shukrani sana. Na Chamazi najua nitakutana na Mpenja TV. Sasa pale nitachambua, alafu pale sasa ndo nitakuwa na wazimu Stefano ashachukua kiatu, Djigui Diarra naambiwa atakuwa ndo clean sheet, maana kuna mtu atatunguliwa huko na KMC. Kwa nadhani lile shangwe zima linahamia Chamazi. Na mimi hapa nimekuja na jezi ya ubingwa.
Naona
Nite hapa niwaonyeshe kwamba mnaenda kucheza kwenye ligi ambayo tayari Yanga ni bingwa. Semaji alisema tukifika Chamazi tuvae suti. Kwa hiyo nadhani vijana wako wakiwa wanafanya mahojiano na mimi, suti yangu nimeiacha Chamazi Magengeni.
wewe tuna.
Nikishuka kwenye bodaboda naichukua suti, tukutane Chamazi. Na ukikaa kwenye simu yako ukiingia kwenye Azam Max, ukiwa kwenye mechi ya mshindi wa tatu, utakuwa unaniona kwenye kamera za Azam nikiwa nafuatilia mechi ya Yanga.
Sawa bwana, kila la kheri. Lakini usiseme mshindi wa tatu mwenzako, mbona bado?
Au nikae niangalie dakika 15.
Muombe kheri. Kaa hata angalia dakika 90 zote. Tayari mshakuwa mabingwa.
We nakaaje dakika 90?
Tayari mshakuwa mabingwa.
We nakaaje kwa mfano, nakaaje kwa mfano? Mimi hapa kwa kusupport tu nakaa mpaka nione unavyofanya warm up, alafu nitakupa jibu anafungwa au anashinda. Lakini kilichobaki dakika zote 90 kuanzia 80 plus naenda Chamazi. Nani asiyetaka mpira mzuri? Nani asiyetaka kumuona Stefan? Nani asiyetaka kumuona Yao na Diarra? Kwa nadhani alafu mbona kama hamna kitu hapa kwa Mkapa?
Na leo napigwa pira zuri pia hapa.
Mbona sielewi, sioni zile movement.
Watakuja baadaye baadaye.
Wanakuja saa ngapi bado dakika 30 mpira uanze? Yaani hizi movement mtajikuta waandishi peke yenu na wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba. Nikutakie kila laheri kwenye piga nikupige, nitakutana na vijana wako Chamazi.
Sawa bwana, kila la kheri. Ni Last Born huyo shabiki na wanachama wa Yanga Sports Club. Amepita hapa Benjamin Mkapa, anasema kwamba yeye amepita tu kuwaonyeshea kwamba bwana, nimevaa hii t-shirt yangu ya ubingwa mara 30 wananchi Yanga Sports Club, lakini anaelekea zake Azam Complex Chamazi kwenda kushuhudia chama lake Yanga Sports Club wakimenyana na Tanzania Prisons. Leo mechi zote zinachezwa saa 10. Ikifika saa 12 tunajua nani ni nani. Ikiwa bingwa tayari ni Yanga Sports Club. Mimi ni Jenny Kishale, nyuma ya kamera ni Yusuf William.